Yakobo anakuja amekuta kisima cha Rebohothi kiko katikati ya Wasamaria.
Yes.
Soma kitabu cha Yohana utakuta Yesu anakutana na dada mmoja Msamaria, wanaanza malumbano. Yesu alifika sehemu, Biblia inasema akachoka, alafu akaketi kwenye kile kisima.
Yes.
Alipoketi kwenye kile kisima Yesu, alafu akawa yuko pale, jua limewaka kali, amezunguka huku na kule, alafu ghafla wanafunzi wake wakawa wamesikia kama hivi njaa, akamwambia basi nendeni mtaani pale, pandeni, kuna senta hapo juu juu. Sasa Yesu akakaa kwenye kile kisima. Ghafla binti mmoja Msamaria anakuja kuteka maji. Anakuja pale kuteka maji. Akamkuta Yesu yuko pale. Sasa kwa kuwa Yesu alikaa hana chombo chochote, binti ana vyombo vya kuteka maji.
Yes.
Akamwambia naomba maji na mimi unipe maji ninywe. Yule dada akasema, ninavyokuona kwa rangi, nywele zako na nini, wewe ni Mwebrania, mimi ni Msamaria.
Kabisa.
Sheria ya nchi hii hatuchangii vyombo. Yesu akamwambia, ungejua
Ndio.
huyu anayekuomba wewe maji, yeye anayo maji ya uzima.
Yes.
Yeye manake ndiyo mwenye kisima.
Amina.
Wewe unachota haya ambayo kesho unasikia kiu, lakini huyu anayekuomba leo.
Tena.
Dada akamuuliza, wewe ni wa thamani kuliko baba yetu Yakobo ambaye ndo alikisimamia kimeendelea kuwepo? Yesu akamwambia, nataka nikwambie haya ninayotaka kukwambia saa hii sistahili kukwambia peke yako.
Yes.
Nenda kaniletee mumeo, kuwe na masikio manne, pengine utanielewa.
Amen.
Wakati dada anaanza kushangaa, yani kalete tena mume wangu, akamwambia mimi sina mume. Yesu akamwambia ni kweli, hata yule uliyeamka naye leo mliyepatana jana, huyo alikuwa ni watano kwa listi ya wiki hii moja, na yeye naye ameondoka, hata rudi, sio mmeo.
Kabisa. Yeah.
Dada akastuka akamuuliza, kwani wewe ndo tuliyesikia kwamba ni nabii atatokea Kristo? Yesu akamwambia ndio mimi hapa. Pigia Yesu makofi.
Amen. Amen.
Dada akakimbia mjini. Wanafunzi nao wanarudi na mikate, wanamuona Yesu ana dada mmoja, wako wawili tu, alafu dada anakurupuka kukimbia. Ingekuwa ni leo Bongo hapa. Yaani wanafunzi wanarudi na mikate ya gata, wamekaribia hatua 10, wanaona Yesu ametulia na dada, alafu dada anatoka nduki kwenda mjini.
Yes.
Halo.
Amen.
Anafika kule, dada anamwambia, jamani, nilichokiona taifa hili haijawahi tokea.
Kabisa.
Yule mtu muhimu tuliyeahidiwa na manabii atatokea. Mimi nimekutana naye live.
Live.
Kanieleza mambo yangu yote bila chenga.
Yote.
Ndio akamwambia.